Hello, best friend.
Hey, hi.
Hi, hey,
Tell me.
Tumechoka shoga yangu. No, I have a surprise. Shuka chini.
Why do you want me to come downstairs?
Shuka chini.
What's happening?
Just shuka chini.
Huh? Okay. So you guys, mpo serious kiasi hiki?
Now, there's
Like for real?
Yeah. Tumechoka, tumechoka.
Okay. What?
Tunataka uwe na mahusiano sasa.
Ah, sawa, wacha tuone itakavyokuwa.
Tumechoka. Okay, baby.
Okay, bestie, bye bye.
Bye bye.
Love you.
Have a good day.
Mm. Okay. Hi.
Mambo.
Poa. How are you?
Good.
Oh. So what's your name?
Justin.
Justin.
Yeah.
Okay. Sio mbaya. So I want you to guess. Ukiwa hivyo hivyo umefungwa macho, uhisi mimi ni mtu aina gani, nimevaaje, how do I look like? Ukiwa umefungwa macho. Is it okay with you?
I try.
Can we start?
Can I touch it? Uko na pete. Okay.
Huo ni urembo tu.
Ni urembo.
Yes.
Okay. Umenyoa?
Yeah.
Okay, sio muuni muuni sana eh. Uko na hereni ndogo. Hauna miwani.
Nimesimama so you can guess nimevaa nguo gani, nimevaa viatu gani?
Hii ni short pencil.
Guess.
Yeah. Na uko na viatu virefu. Unaonekana mrembo sana.
You think so?
Yeah.
Okay, so let's see umepatia ngapi, umekosa ngapi?
Damn. Wow. Sawa sawa. Okay.
Ila hujakosea sana.
Hujakosea sana eh? Yeah.
So, marafiki zangu wanaambia wamechoka kuniona niko single.
Ndio.
So, umekutana nao vipi?
Wale mwenyewe pia ni marafiki zangu.
Sawa.
Tunakutana sana kwenye event tofauti.
Kwa hiyo akakwambia utakutana na mtu aina gani au tu na wewe hukujua chochote?
Sikujua chochote. Kwa nikawa umenifanyia surprise na mimi.
So, umenionaje?
Yeah, that looks so amazing.
Really?
Yeah.
You look handsome too.
Thank you.
Sasa hapa ili tupate kujuana vizuri, tuna mchezo fulani.
Yep.
Ni mchezo wa maswali na majibu and unatakiwa ujibu ukweli mtupu.
Sawa.
Are you in?
Yeah.
This is for you. Oh, it's getting hot. So do you want to start au nianze mimi?
Nafikiri nianze mimi.
Okay.
Ni kitu gani unatamani kujua kuhusu mimi?
Nataka kujua wewe ni mtu wa aina gani? Yaani like nataka kukujua wewe, mtu akitaka kuelezea wewe, wewe ni nani? Nataka kuelezea mbele ya mtu. Who are you?
Kwanza mimi naitwa Justin Shabani. Nafanya kazi posta. Yeah. Simple like that.
Familia.
Familia, baba, mama na ndugu zangu wawili. Yeah.
Unaishi nao, unaishi peke yako?
Sasa hivi nakaa mwenyewe, nishaachana nao. Ndio.
So it's my turn.
Okay. Umejifunza nini kutoka kwa wazazi wako kuhusu ndoa yao? Yaani ulipokuwa unaishi na wazazi wako wakiwa ndani ya ndoa, umejifunza kitu gani kutoka kwao?
Nilichojifunza kwao ni jinsi ya kuangalia familia, upendo nini, yeah, vitu kama hivyo.
Familia yako ina upendo sana.
Yeah.
I see.
Yeah, zaidi zaidi zaidi.
Okay.
Zamu yangu sio? Ushawahi kulia machozi labda ya furaha hivi?
Yeah.
Yaani ilikuwaje yani?
Sawa. Yes, nimewahi.
Yeah, ilikuwaje mpaka ukalia?
Nakumbuka ilikuwa kuna kipindi fulani
Yeah.
ambacho nilikuwa nimesafiri. Nilikuwa mbali na nyumbani.
Ndio.
And niliporudi nyumbani nikakuta like my whole family iko hapo, wameniandalia surprise ya sherehe. Yani kuna ndugu zangu, wadogo zangu, mamangu. Yani I was so happy na nililia sana. Yani ile machozi ya furaha.
Ndio.
Yes.
Furaha ikawa nyingi.
Yeah.
Ndio. Sawa sawa.
What do you have?
Nafikiri zamu yako sasa.
Ah, okay.
Oh, yeah.
What do you have most of your parents? Okay. Unapenda nini zaidi kutoka kwa wazazi wako?
Nachokipenda kutoka kwao.
Yes.
Da. Sijui. Nita nikarudia pale pale. Bana, wale watu wana upendo bana. Eh. Yaani kila nikikumbuka inakuwa safi.
Unapenda vile upendo ulivyo katika familia yenu.
Yeah. Kwenye familia nini tunavyoishi.
Mnapendana sana. Kuna watu ambao unakuta kwenye familia like yani hawana upendo, yani huyu kila mtu yuko kivyake. So kama familia yako ina upendo, that's very nice. Inaonekana kama na fit
Yeah. Yeah.
kuwa kwenye hiyo familia.
Yeah. Ndio hujakosea.
Okay. It's your turn.
So it's my time. Ni kitu gani cha nyuma katika maisha yako ukikikumbuka kina kama kinatia aibu fulani hivi?
Bwana bwana. Way back kipindi hicho niko shule ya msingi. Na hii ni ya ukweli kweli.
Ndio.
Nimeamua niseme na usinicheke.
Ah, sitocheka.
Nilipokuwa shule ya msingi, kuna siku tulikuwa darasani. Unajua hizi shule zetu za Kayumba. Walimu ni wakali vibaya mno. So mkojo ulikuwa umenibana.
Acha.
Nikawa naogopa kwenda kumwambia mwalimu kwamba mwalimu, mkojo umenibana, kwa sababu naogopa ataniambia rudi kakae. You know? Kwa hiyo nikaubana ule mkojo, lakini the time naamua kunyenyuka sasa nijikaze, nikamwombe mwalimu ruhusa nikakojoe. Sasa nilikuwa nashindwa hata kusimama kwa sababu mkojo umenibana sana. And there is a friend of mine ambaye nilikuwa nakaa naye pembeni, akaniambia jikaze tu nenda, kwani umekubana sana? Like akanigusa hivi nikajikojolea.
Mama yangu.
Imagine. Nilikuwa darasa la pili kama sikosei, kama sio la tatu. Kwa hiyo yani ilikuwa ni aibu. Nilikaa mpaka nilikauka ndo nikarudi nyumbani.
Watu si waliona lakini.
Waliona wachache. Ilikuwa siri kati ya mimi na yule rafiki yangu wa pembeni. So nilikaa mpaka muda wa kurudi nyumbani ulipofika nikageuza. Yeah.
Utamaniki hapa.
Sasa ni zamu yangu. Si una baba?
Yeah.
Ni kitu gani ambacho unakimiss zaidi kutoka kwa babako?
Ah, kitu nachokimisi kutoka kwa baba ni kama maana huwa kuna mashindano huwa tunafanya mimi na yeye. Maana mimi napenda sana pikipiki. Kwa hiyo anakuwa na pikipiki yake na mimi na ya kwangu bodaboda, tunafanya kama mashindano.
Boda boda. Unaendesha boda boda?
Yeah, vizuri kabisa.
Wewe ni boda boda?
Ah, mimi sio bodaboda. Ila mimi naendesha bodaboda. Kwa yale mashindano sasa hivi sifanyi sasa.
Okay.
Kwa nikikaa nikiona ile kwenye TV namkumbuka mzee nini. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah, kitu kama hicho.
Sio mbaya.
Hii sasa ya kwangu hii.
Unaweza ukanielezea jinsi labda ninavyonukia hivi, eh? Namna gani? Eh.
Bwana bana.
Aha.
Ngoja. Sitaki kusema uongo.
Eh. Ndio? Mhm. Aha. Eh, wala.
You smell like heaven.
Acha.
Unanukia vizuri.
Ndio.
Unanukia vizuri sana your perfume.
Sio unanidanganya?
Nataka sitaki nikudanganye.
Mm.
Unanukia vizuri kweli, unanukia vizuri, umenishawishi, umechukua point kama ni 10, umechukua point 7 fulani.
Asante sana. Chukua point eh. Hapo tena 7 sio 10 juu ya 10.
Sasa kuna vitu vingine nahitaji kuvijua kutoka kwako. Kwa hiyo kwa sasa hivi umezipata hizo 7.
Mm. Okay. Nakusubiri.
Okay. Utareact vipi mtoto wako akikupiga? Mtoto wako wa kumzaa mwenyewe akikupiga. Utareact vipi?
Hiyo kikawaida kwanza lazima itakutia hasira. Na ni mbaya. Eh, kwa mtoto wako kukupiga au sio hata kukutukana tu.
Sasa hapo ndo nitajifunza kuhusu wewe hasira yako kwamba hata mimi nikikukera utanifanya nini?
Mm.
Ehe, utamfanyaje?
Sijajua ila maana bado sijampata, ila kiuhalisia lazima mzazi kama mzazi lazima utaumia.
Ila wewe unajua unavyodili na hasira zako.
Eh, mimi najijua mwenyewe.
Kwa hiyo unajua hata kama hauna mtoto, ila unajua utareact vipi.
Mhm. Najijua mwenyewe nilivyo.
Unaweza ukampiga, unaweza tu ukamsema, unaweza ukafanya nini?
Akikawaida lazima utamuonya nini?
Kwa mdomo, kwa mkono.
Ah, kidogo mkono kidogo utahusika kidogo, si unajua?
Mimi sitaki watoto wangu wapigwe.
Ah, sasa inategemea na heshima
Kwa hiyo utampiga?
kidogo, sio sana. Eh, discipline kwanza.
Okay.
Yeah,
Sawa.
sio sana lakini.
Sawa.
Yeah, ni muda wangu sasa. Ni kitu gani ambacho yani unakikumbuka enzi zako za utoto ukikumbuka yani sijui nisemeje hapo.
Kwamba kinanifurahisha au kinafanyaje?
Yani ulikuwa unakipendelea, yani ukikumbuka unakipendelea enzi zako za utotoni huko.
Bwana bwana. Mimi nilikuwa mtundu sana nilipokuwa mdogo. Sana, and hiyo ilitokana na dadangu.
Mm.
Dadangu naye mwenyewe ni mtundu mno. Sasa mimi nina afadhali. Tulikuwa unajua yale sijui kama siku hizi mpaka siku hizi yapo inaitwa matololi, I don't know something matololi. Kwanza tulikuwa tunaachiwa chakula na mama anaenda kazini, anatuachia chakula ndani. Ili tukitoka shule tukute chakula ndani, tusihangaike.
Mm.
Ila sisi tulikuwa tunakitupa chakula. Yaani tunatamani kucheza michezo kiasi kwamba tukihisi sasa hivi mama anakaribia kurudi, tunaenda kumwaga chakula.
Ah.
Kwa sababu tulikuwa tuko very busy na michezo. Kwa unakuta zile matololi tunawekana mule watoto kama 10, 7,
Yale yenye matairi mawili yale.
4 mbele na nyuma.
Manne mbele na nyuma.
Alafu mmoja analishikilia hivi analisukuma.
Sasa wewe ulikuwa dereva, ulikuwa umepanda hivi.
Mimi nilikuwa napanda. Kwa hiyo ile naikumbuka sana, nakuta tumepakizwa mule, tunakimbizana ile tu. So it was very nice. Kwa hiyo nakumbukia sana enzi hizo.
Mm. Hujapishana sana.
Hapa kuna swali lako.
Mm. Acha.
Ehe.
Nini?
Hapa. Hapa. Sasa hapa uniambie ni mara ngapi kwa wiki unaweza ku have sex?
Mm. Mm.
Useme ukweli?
Ah, itabidi niseme ukweli sasa. Sasa hapo ukishaingia kwenye ndoa au
Oh, vyovyote, vyovyote hata kwenye mahusiano eh.
vyovyote kwa wiki, kwa wiki. Ah, kwa mimi bana nafikiri kama mara tatu hivi na wewe kwa wiki.
Mara tatu kwa wiki.
Sio kama nitakuchosha, sitokuchosha sana.
Mimi nimeona ni chache.
Na ni chache kwa mimi mara tatu kwa wiki nini.
Aha.
Mm.
So kila siku.
Da, kila siku na kazi ninayofanya nitakuwa siendi kazini sasa.
Kwani unachoka sana, uchoki sana. Ni mara tatu.
Amani ile kazi unatumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo ukajikuta ukalala ukapitiliza.
Unafanya kazi gani? First of all, unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani?
Mimi nahusika na majengo majengo yale makubwa yale. Ya kutengeneza ramani nini. Sasa unajikuta umepitiliza mpaka asubuhi.
Sasa mara tatu ni chache. Yaani tu tukubaliane hapa.
Ni chache.
Yes.
Mm.
Kabla hatujaenda mbali, kwangu mara tatu ni chache.
Mm.
Kwa hiyo una
Unaweza tukiingia kwenye mahusiano unaweza ukairekebisha ratiba yako?
Kwa sababu mambo yatakuwa bado mapya kidogo, nitaongeza spidi
Sio kuhusu mapya, nataka iwe hivyo siku zote tukiwa kwenye mahusiano.
siku zote. Nitajitahidi.
So you have to promise sasa hivi.
Nitajitahidi. Nitajitahidi mara tano fulani hivi.
Mara tano fulani. Okay.
Lakini
Swali lako.
sawa. Sasa hapa sawa. Ni kitu gani ambacho wewe unachukia kuona watu wengine wanafanya? Yaani mfano mtu akifanya kitu unakuwa unakichukia.
Mtu akimuonea mtu mwingine
Kinakuwa inakuuma ile pale.
sana, yani sana, kwa sababu mimi sipendi kuonewa, sipendi kufanyiwa vitu ambavyo vitaniumiza. Kwa hiyo nikimuona mtu anamuonea mtu, anamfanyia mtu vitu vibaya, yes, sipendi.
Okay.
Yeah.
Na mimi uzuri mimi sio muonevu, kwa hiyo hapo umenikosa.
Kweli?
Eh.
Kweli? Au ndo unajikosha hapo?
Ah, mimi sijikoshi.
Ili nikubali.
Hapana, wewe.
Haya, hapa kuna swali lako. Sasa, ni vitu gani vitatu ambavyo vinakufanya wewe umuone mtu ni mzuri kitandani?
Vitu vitatu. Kwanza uzuri wake kwanza. Kama wewe ulivyo hivyo. Figa namna gani?
Figa namna gani ndo aje?
Kuna figa fulani hivi ambayo ukiiona wewe kama wewe.
Kama mimi au aje? Yani umeanza kunitisha.
Mfano sisi sasa wanaume tuna vitu vyetu, sisi wanaume tuna vitu vyetu.
Vitu vyako ni vipi?
Na vitu vyangu mimi sio kama ninavyokuambia sasa, kuna sura, afu kuna hiyo figa. Afu sasa ukishafika sasa pale penyewe, kwa ile michezo yenu mnaijua wenyewe mnaifanyaga ile. Sasa ukiwa huna ile, mapenzi asubuhi yanakufa. Ndio.
Mambo gani sasa?
Sasa hivi mnayajua nyie. Kwa mambo yenu mnafanyaga huko.
Kwa hiyo vikikosekana hivyo mahusiano yanakufa.
Kwa mtu yote lazima yatakufa. Maana kwa mwanamke hauna sura, figa haieleweki, alafu ndani ya
Figa inaeleweka. Hebu ngoja dakika moja.
yaani kuna
Yaani figa isiyoeleweka ikoje na inayoeleweka ikoje?
Kuna figa leo sisi kama sisi hapa. Kuna vitu vyetu, mfano mimi hapa.
Vitu vyako.
Mimi sipendi mwanamke mwembamba.
Mimi nikoje?
Sasa kidogo si unaona kama ulivyo hivyo. Kuna mahali umechanua fulani, si unajua ndio vitu vyangu sasa.
Mchokozi wewe.
Si ndio? Hii zamu yangu mimi sasa. Yaani katika maisha yako ni mtu gani ambaye unatamani kumuona kwako baadaye?
Swali lako sio baya. Yeah.
Najua.
Ila kuna namna limenigusa fulani.
Kwa nini?
So mimi hapo baadaye, yaani tuseme even now, natamani ningemuona my dad.
Oh.
Yes, kwa sababu mimi nimekuwa nikiwa simjui babangu.
Okay, pole.
It's okay. Nimeshazoea. So japokuwa nimeshazoea maisha ya kuwa na mama and nahisi simuhitaji tena yeye, lakini kuna muda nahisi, yeah, nahisi nahitaji kumuona babangu. Yeah.
Pole sana. Samahani kwa swali hilo.
Yeah, it's okay. Ni sawa.
Ana kidogo
Ni sawa. Yeah.
Sawa sawa.
Kuna swali lako hapa.
Vipi?
Limenifanya machozi yaliyokuwa nataka kutoka yarudi ndani.
Ehe. Ndio.
Sasa unataka ni, yani like una wish mimi nifanye nini tukiwa kitandani?
Hapo si nikwambiaje hapo?
Mbona unaifikiria sana wewe?
Lazima nifikirie, maana hiyo sehemu ndo yenyewe sasa. Hiyo yani kama ndo engine ya gari.
Alafu wewe mbona kama inaonekana kama yani Hebu ngoja kwanza. Ndo yenyewe yani. Yaani inamaanisha hiyo kwenye mahusiano yako, yani kitu ulichokipa kipaumbele ni hayo mambo.
Katika mahusiano kitu kinachopewa kipaumbele sasa. Maana bila hamna mahusiano. Ndio.
Back to your question. Kwa hiyo kitu gani unatamani nikifanye tukiwa kitandani?
Bana pale, sio nikwambie vipi. Pale kuna utundu fulani hivi, si unajua?
Sasa ukisema fulani watu hawaelewi. Wewe useme.
Lakini wewe si unaelewa?
Sielewi.
Wewe uelewi.
Nataka uniambie.
Kuna jinsi fulani hivi unakuwa una muendo mwanaume. Mpaka mwenyewe anasema leo
Huyu ndo mtu.
Leo nimepatikana leo.
Okay. Nimekuelewa kiutu uzima.
Kiutu uzima umeelewa eh? Usimwage.
Usimwage mchele.
Ndio. Hapa. Na swali moja hapa. Yaani unajua kila mtu anakuwa na sheria zinazomuongoza kwenye maisha yake. Sasa kwa wewe hapo, ni sheria gani ambayo uitamani kuivunja katika maisha yako? Unajua ukiivunja umepotea.
Sheria. Sheria. Hiyo ni sawa sana.
Mfano mimi na sheria zangu, ila sheria yangu ambayo mimi nakuwa nailinda sana ni kumfanya mtu ajisikie vibaya kwa sababu yangu mimi. Kwangu mimi lakini. Sasa sijajua kwako wewe.
Sheria yangu mimi namba moja ambayo sitaki kuivunja kwenye maisha yangu ni kumfanya mtu alie kwa ajili yangu.
Ambayo
Yaani iwe kimahusiano, iwe kikawaida, yani kumuumiza mtu kivyovyote, kumfanya alie na nikaona analia kwa sababu yangu. Hicho kitu sitamani kukiona. Na yani sitamani kabisa.
Kwa na mimi sitokuja kulia kwa sababu yako.
Yaani huwezi kuja kulia.
Acha wewe.
Maswali yako ni magumu, kuna namna yananichanganya.
Kawaida.
Una masturbate mara ngapi kwa wiki?
Damn. Hapana.
Au masturbate?
Hapana.
Sio kweli.
Hapana.
Wewe ni wa kiume kweli?
Ndiyo, lakini hapana. Sema hiyo ilikuwa huko zamani, mambo ya way back sasa. Ila kwa sasa hapana.
Una muda gani hauna mahusiano?
Na kama miezi kama 4 5 hivi.
Ulikuwa unaishije miezi 4 5?
Kumuomba Mungu sana.
Wewe ni muongo.
Uko busy sana kazi.
Umeanza uongo. Sio kweli.
Sure, ni ukweli.
Yaani ulikuwa tu unaishi hivyo au kulikuwa kuna zile show za
Yaani kuna jinsi mwenyewe unaamua kuishi.
hauna mahusiano na haumasturbate?
Baadhi ya vitu visikuendeshe. Yeah, inawezekana.
Nimeichukua hiyo.
Umeichukua eh? Ichukue hiyo. Ngoja. Kuulize hili.
Mbona kama unalifikiria sana?
Unajisikiaje baada ya kukutana mimi leo?
Sio mbaya. Sio mbaya, sijui nielezeaje. Yaani sio mbaya. Naweza kusema tu sio mbaya. Napenda kukutana na watu wapya. So sio mbaya.
Sio mbaya.
Kuna vitu nimevijua kutoka kwako na ninapenda kukutana na watu wapya. Kwa hiyo ni sawa. Sio mbaya. Ni nzuri.
Sawa.
Yeah. Kuna sex position ambayo unataka kuijaribu ambayo hujawahi kuifanya?
Yeah. Ipo moja hiyo. Hapo umelenga pazuri. Sasa bana hiyo hapo. Hiyo inaitwa kifo cha mende. Hiyo sijajaribu kabisa.
Bro, you can't be serious.
Yeah, na ninatamani nijaribu hiyo. Yeah.
Haujaijaribu?
Maana kuna nyingi, kuna hizo zingine afu kuna hiyo moja.
Hiyo mbona ndo kila mtu anaijua, how come?
Mimi sija kujaribu, sijui. Unaweza ukanieleza kidogo inakuwa vipi? Mimi sijui.
Yaani unaniigizia. Hakuna wasiojua hiyo style.
Mimi sijui, sifahamu.
Mimi nishazoea ile nini? Ehe. Alafu na hiyo sasa.
Mbaya sana. Sasa hizo ndo za hatari hatari. Sasa mbona hiyo ndo ni simple sana? Vipi haujui?
Sasa hiyo mimi sijui sasa.
Kabisa.
Ah, kabisa.
Sasa na swali lako la mwisho, mwisho kabisa.
Sio zamu yangu.
Hivi ni zamu yako?
Eh, ni zamu yangu.
Nina haraka kukuuliza swali la mwisho.
Unaona? Ah, hapana, subiri nimalize, subiri nimalize.
Okay.
Eh, subiri nimalize. Ni mambo gani matatu unayotamani yatokee kwenye maisha yako? Bwana, mimi natamani vitu fulani vikitokea kidogo.
Natamani kuwa tajiri. Mtu hela nyingi.
Hela nyingi.
Yeah, natamani kuwa tajiri, yani kila mtu yani ajue, anijue kupitia utajiri wangu. Yani ukisikia Bestina unafikiria hela.
Mama mapesa. Aya.
Yes. So natamani kuwa mdada mwenye hela nyingi. Natamani kuwa na familia. Familia yangu mwenyewe. Mtoto, mume, yes. And kitu kingine tukiongelea kuhusu sasa la mahusiano, maana hapa tuko kuhusu mahusiano. Natamani kuolewa. Yeah. So
Sawa sawa. Kwa unatamani kuolewa, uwe na familia.
natamani kuwa na familia ambapo pia hiyo inawezekana isiyo kuolewa, lakini familia ni familia. So natamani kuwa na familia, natamani kuolewa, natamani kuwa na hela nyingi. Yeah.
Sawa.
Swali lako la mwisho, la mwisho kabisa. Uliachana vipi na ex wako?
Da, umenikumbusha mbali kidogo. Bana yule da, tuliachana ni sio nikwambie vipi. Si mnajua wenyewe tabia zenu lakini.
Sizijui.
Kuna issue ya kucheat ile pale. Unajua mimi kazi zangu za kutoka asubuhi kurudi saa 3, kwa hiyo muda mwingi sipo. Sasa sikujua kilimpata nini.
Afu, ebu wait, wait, wait. Kwa nini mnapendaga kusema tabia zenu? Yaani kwa nini mnapendaga kujumlisha tabia ya ex wako sio tabia yangu, you know?
Ah, hiyo.
So nakurekebisha hapa, haitakiwi useme kwamba unajua tabia zenu. Sina tabia kama hiyo.
Yaani kuna baadhi yenu, sio? Sasa na yeye yuko kwenye kundi hilo.
So you have to put that in that way. Haitaki kusema mnajua tabia zenu. Hiyo mimi sio tabia yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ah, sijakufahamu bado. Kwa sijui kama wewe upo au haupo.
Utanifahamu? Wait.
Ila kwa yeye
I have to make a call. Just a minute.
what?
Subiri. Hello.
Hello, baby girl. How is it?
Hi, bestie.
How is it?
Hi, hi. Oh, fuck.
Oh,
Man. Listen.
umemwelewa?
Ebu fanya uje au fanya mje na crew yako mloandaa hii blind date na mumchukue mtu wenu. Sijamuelewa kabisa.
Hey.
Oh, very sad. Sorry.
You don't have to be sorry. Mmefanya makusudi, kwa nini hamkuniambia about that?
Da.
Ooh. Just find your heart, please. A little bit.
Ilibidi mniambie, no, this is not right. This is not right.